Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Watumishi, hapa ni kanisa takatifu la Mungu, liko Mbinga mjini, chini ya mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya kutoka Kongo. Tunamtumikia Mungu hapa. Kabla hatujaingia kwa ujumbe ambao tumekuja nao, mkatutambue kwa majina yetu. Ninayeongea hapa ni mchungaji naitwa Geoffrey Martin Kaputa. Mtumishi, karibu.
Josefu.
Ongeza sauti kidogo. Ndiye mtumishi, karibu.
Kwa majina naitwa Astelina Isaac, ni wa mchungaji wa Kanisa Takatifu la Mungu.
Amen. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Winifrida Adamu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Neema.
Amen, amen. Basi watumishi mbarikiwe sana. Tujitahidi kuongeza sauti ili watumishi wasikilizaji wetu hao waweze kusikia nini ambacho Bwana ametutuma kwa ajili ya kuongea na dunia kwa ujumla. Watumishi wa Mungu popote pale mlipo, tunawashukuru sana wale mnaendelea kutufuatilia chaneli yetu ya Uamsho wa Kanisa, Kanisa Takatifu la Mungu ambalo liko Mbinga mjini Ruvuma, Tanzania. Wale ambao mko nje ya nchi, shalom shalom. Wale ambao mko ndani ya nchi, shalom. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana, awabariki sana. Leo tumewajia na title nzuri sana. Title inasema kwa nini utukufu wa Mungu umeondoka ndani ya makanisa mengi katika zama hizi. Kwa nini utukufu wa Mungu au kwa nini Mungu ameacha makanisa mengi katika zama hizi au katika wakati huu? Ndugu msikilizaji, tunakwenda kuomba ufuatane nasi tunapokwenda kuzungumza kuhusiana na title hii. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, tunalibariki jina lako na kuliinua. Bariki msikilizaji wetu huyu anayesikiliza na kutazama popote pale alipo, ndani na nchi yetu ya Tanzania, ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania.
Shimo.
Bwana kaseme naye, kazungumze naye, lile kusudi ambalo umelipanga Bwana akalielewe na kulisikia. Tunamkemea mwovu shetani ibilisi, hana mamlaka na kibali. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Kama tulivyokusudia kwa msaada wa Mungu, tunakwenda kuanza hoja yetu ya kwanza moja kwa moja. Mtumishi wa Mungu Joseph, karibu kwa hoja ya kwanza kwamba kwa nini utukufu wa Mungu umeondoka ndani ya makanisa ya leo. Najua watu wengi wanasali lakini hawamuoni Mungu. Tunataka tuambie tatizo ni nini? Tatizo ya kwanza, mtumishi, karibu.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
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 Jambo la kwanza linasababisha uwezo wa Mungu kupotea makanisani, sababu tumekuwa tu tukimsoma Mungu aliyeweza katika Biblia tu, lakini sasa tunaona huo uwezo haupo.
Ndio. Ndio.
Changamoto ni nini? Changamoto ya kwanza ni hii, kuwa injili imegeuzwa. Yaani injili ya Mwokozi imegeuzwa, sio ile hiyo aliyoiacha Yesu Kristo. Yesu Kristo injili yake aweza kuiacha. Nasoma hapo Marko 8 na mstari wa 34, na yeye anasema akaambia mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Sehemu nyingine anasema anifuate kila siku. Sasa hizi injili imebadilika makanisani. Sasa saizi dunia, kanisa linaweka msalaba chini, linabeba dunia. Sasa dunia imeingia kanisani na kanisa limeingia duniani. Yaani kanisa saizi limeingia duniani na dunia imeingia kanisani. Saizi waumini, wachungaji, viongozi wengi, manabii saizi wanatabiri kwa habari ya dunia. Lakini zamani injili tulikuwa tumeachiwa na babu zetu ilikuwa ni injili ambayo ya mwanadamu kujitwika msalaba na kutengana na dunia. Sasa makanisani imeingia injili ya uongo ya kuwabebesha watu dunia, yaani kuambatisha watu na vitu vya ulimwengu ambavyo vyenye kuharibika na kusahau kwa habari ya umilele, habari za roho zao. Na sasa watu pia hawapendi ukweli. Injili ya uongo imeshika kanisa la sasa. Yaani imeshika kweli kweli. Yaani hata hapa kwa mfano nchi yetu hapa Tanzania, unakuta kanisa la uongo mahala fulani, utakuta nafsi za watu hata milioni 20. Watu wamenunua, utafikiri mchanga wa bahari, lakini wapo sehemu ambapo wanaambia pokea gari, pokea nyumba, pokea utajiri, pokea mchumba, pokea mali, hivyo pokea roho ya kibali, panda cheo.
Yaani unakuta ni kuongezea hapo kitu kidogo, unakuta washirika, mchungaji anawaambia kwamba sasa tukatenge mifuko, tunaenda kupokea dola, tunaenda kupokea hela, tenga mifuko, haya jaza jaza, au jifunze kuendesha. Si di anajifunza kuendesha.
Hayo ndo makanisa. Endelea mtumishi.
Sasa nasema unakuta injili nyingine inasema upepo wa kisulisuli. Unaleta mume wako kutoka Amerika, mume wako anakuja. Huo upepo wa kisulisuli. Kweli injili imeharibiwa, uongo umepotea. Na pia waumini wa sasa wanataka uongo, maneno laini. Isaya katika Isaya 30 mstari wa 10 wanaambiwa waonaji msione.
Kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 10.
Wa 9 mpaka 10 wanaambia yaani watu wa sasa waumini sasa wanalalamika, wanataka maneno laini laini.
Acha tuisome mtumishi.
Ndio.
Acha tuisome. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 30, tutaanzia ule mstari wa 9.
Isaya
Maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana, wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Yanasema, kwa maana watu hawa watu waasi, wasemao uongo,
Tuambieni maneno laini, hubirini hubirini maneno yadanganyayo.
Maneno yadanganayo. Tuhubiri kuwa biashara zetu zinaenda kuinuka. Tuhubiri kuwa sasa tunaenda kuwa watu wakubwa, tunaenda kupanda vyeo makazini mwetu.
Viwango.
Hilo ni jambo ambalo kweli limetafuna kanisa la sasa. Kwa stahili nguvu za Mungu zitakaa kufanya nini?
Haziwezi.
Na dunia imeingia kanisani. Sasa zamani yale mambo yalikuwa yakifanyika madisco, sasa yapo makanisani. Kanisa moja nashuhudia lipo Manzese pale Dar es Salaam, ile kanisa kwenye mkesha wanaita usiku wa sebene. Na sebene kweli wanawake wanavaa suruali. Ni kanisa la Mungu. Hiyo dunia ipo kanisani na kanisa limehamia duniani. Ya dunia imehamia kanisani na kanisa limehamia duniani. Nguvu ya Mungu ikae kufanya nini? Na nguvu ya Mungu pia ina kanuni.
Amen.
Jambo la kwanza ni hilo.
Amen. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Akubariki sana kwa sababu tumejua kwamba nguvu za Mungu hazipo ndani ya makanisa, sababu leo hii watu wamekimbilia baraka, mafuta, leso, upako, kitambaa cha mchungaji, stika, wanakimbilia huko. Huwezi ukamwona Mungu kwa staili hiyo. Umekimbia neno la Mungu, akimbilia vitu kama hivyo, hautaweza kumuona Mungu. Na ndio maana makanisa mengi yako na ibilisi, hayako na Mungu. Huo ndo uhalisia na upate kujua. Haleluya.
Na pia mchungaji, niongezee hapo, ukitaka sasa ubaki na nafsi mbili kanisani, sema kwa habari ya haki.
Ndio. Kweli.
Kwa habari ya haki sema, unabaki na nafsi mbili. Na hicho ambacho kinakosesha nguvu wachungaji wengi, akinyoka hivi na upanga wa Roho Mtakatifu, nafsi zote hapa Zote zinakimbia, anabaki mchungaji anakosa cha 10.
Kimbie. Amen. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Basi mtumishi, tunakukaribisha kwa hoja ya pili. Mtumishi Winifrida, karibu, karibu hoja ya pili.
Asante. Asante. Jambo jingine ni kutokukua. Kutokukua kwa nani? Kwa mimi na wewe ambaye tumeamua kumfuata Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wetu. Unapookoka unakuwa kama mtoto mchanga. Unaambiwa, unakubali kwamba sasa ninamkubali Yesu. Unaanza kwenda kanisani, hujahubiriwa mambo mengine, unakuwa kama mtoto mchanga ambaye anajifunza, atajifunza kuzungumza, ataanza kutambaa, baadaye kutembea, baadaye kukimbia. Hapo tuende tusome kitabu cha Ibrania, Ibrania 5.
Ibrania sura ya 5.
Mstari wa 11 hadi 14.
Aha, ngoja aisoma mtu wa Mungu.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amen. Amen.
Ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasayo kuwa walimu. Maana wakati mwingi umepita.
Ndio.
Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu mchanga, kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga.
Amen.
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo unapokuwa umekiri pale kwamba Bwana ni Mwokozi wako, lazima uanze kusoma neno. Usome neno, uwe unajua sasa kupambanua jema na baya.
Amina.
Usipojua kupambanua jema na baya, hata kama umemkubali kwamba Bwana ni Mwokozi wako, hauwezi ukakua.
Amina.
Ni hivyo watumishi wa Bwana.
Labda kwa kuongezea hapo aliposema mtumishi wa Mungu, ninaona jambo moja kwamba kumbe watu wanapenda maziwa, hawapendi chakula kigumu.
Kama alivyosema mtumishi Jose hapa kwamba watu wanapenda maneno laini, hawapendi maziwa.
Laini.
Na akasema mchungaji yote anayesimama kwenye maneno ya Mungu, chakula kigumu, anasema atakosa washirika na atakosa fungu la kumi. Na sasa wachungaji, hata mchungaji unayetusikiliza, unajua hili tunalolisema kwamba kanisani kwako hahubiri kweli kwa sababu naogopa watu watakimbia. Haleluya wapendwa.
Amina.
Anaogopa watu watakimbia, anaogopa kusali na watu wachache kwa sababu ya nini? Salio.
Cha 10.
Shekeli. Fedha ni kitu kibaya sana. Mtumishi ameeleza hapa kwamba watu wapendi kujifunza. Wanapenda maziwa. Imewapasa kanisa linakuwa na watu wengi wanaolijua neno, wanaweza kutangaza na kuhubiri namna hii, lakini kwa sababu hii wameshindwa kufanya kwa sababu wanaogopa kuijua kweli. Haleluya wapendwa.
Na pia mchungaji hapo tugusie kidogo kumbukumbu ya wachungaji ambao wamekutana na matukio magumu.
Amen.
Kuna mchungaji mmoja wa Mungu wa Ufaransa. Yule mchungaji baada ya kujua kweli ya ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Aston Adam Baya, akakubali ile kweli aipeleke kanisani kwake. Baada ya kuipeleka, yule mchungaji jambo baya lilimkuta.
Ndio.
Inasikitisha. Wale waumini wakamjia juu, wakamweka madhabahuni, pia wakamtubisha yule mchungaji.
Wakamwambia tubu.
Tubu, unaleta habari za Aston.
Za Aston, tubu.
Wewe unaleta maneno magumu, tunataka maneno laini laini. Tubu wewe na mchungaji wako, wewe na mke wako. Wakampigisha magoti na mchungaji wake, wakamtubisha pale, wakasema ukirudia tena mafunzo haya hatukupi cha 10 hapo kwenye cha 10.
Akatubu. Na kweli kama anavyosema mtumishi, hayo ndio yanayoendelea, hayo ndio yanayoendelea. Kwa ukiona wachungaji tunahubiri kweli hivi, tumejilipua kweli kweli.
Amina.
Tumejilipua kweli kweli na hatuangalii nyuma. Waje wawili, waje wasije, aje mmoja, potelea mbali, lakini kweli ya Kristo tutaihubiri ili nguvu za Mungu ziendelee kuwepo ndani ya kanisa.
Amina.
Haleluya wapendwa.
Amina.
Mama mchungaji, karibu tueleze hoja ya pili. Ya tatu.
Amen. Hoja yangu kuu ni kusema kwamba kutopenda ukweli makanisani.
Kweli haipendi.
Kweli haipendwi makanisani. Ukitazama makanisa mengi ya kiroho yenye ambayo wanahubiri kweli, unakuta washirika ni wachache mno. Kwa sababu gani? Ni kweli inayohubiriwa ndani ya makanisa. Wengi wanatoroka ile kweli, kukosolewa hawapendi. Naenda kusoma kitabu kile cha Timotheo wa pili 4 mstari wa 3 hadi ule wa 4.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, maana utakuja wakati watapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Amen.
Siku hizi watu hawataki kweli, wanajitengenezea.
Samahani pia mtumishi, naomba shuka kidogo. Naomba niongezee. Anasema nao watajiepusha wasikie walio kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Basi wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya. Hapo kwenye kuvumilia mabaya.
Ni kweli watu wanakimbia, wanakimbia injili ya kweli, wanafata walimu wa uongo ambao wanahubiri baraka. Mtu akiambiwa pokea, pokea, watu watajikusanya wengi, wanajua wanaenda kubarikiwa, wanaangalia maisha hapa ulimwenguni, duniani, wanaangalia hapa, hawaangalii juu ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wengi wanakataa mafundisho ya uongo kwa ajili ya kuangalia maslahi ya ulimwengu huu. Maana neno la Mungu linapotufundisha wanasema kwamba kila neno lenye pumzi ya Bwana linafaa kwa mafundisho.
Amina.
Kila neno linalofundisha uzima wetu ni huu. Ndani ya neno tunapata uzima.
Amen.
Hakuna kingine ambacho kinaweza kupatikana sehemu yote pasipo kuliishi neno la Bwana. Mungu awabariki sana. Naenda hoja nyingine, pointi nyingine.
Amen.
Hoja nyingine tulia kwanza mtumishi.
Hapana, naenda kusoma neno lingine, Timotheo wa Korinto wa pili 13 mstari ule wa 8.
Okay. Okay, Wakorinto wa pili
Wakorinto wa pili 13 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli, bali kwa ajili ya kweli.
Ya kweli.
Amina.
Hatuwezi tukahubiri neno lolote kinyume cha hili Biblia. Biblia ndo kweli yetu. Biblia inatufundisha kwamba tuenende njia ya Bwana. Biblia inatukataza mapambo, kusuka, tuachane nako. Watu hawataki kuelewa. Wengi wanageuza hili neno, wanasema kwamba kujipamba, wamesema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba Kwa mwili, bali ni kwa roho. Lakini wengi wanatafsiri kwamba Mungu anaangalia roho. Hapana, Mungu anaangalia mwili na roho. Maana mwili aliumba yeye na roho pia aliweka yeye. Kwa hiyo Mungu anaangalia vyote. Mfano kama wewe mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, unaweza ukapewa kikombe cha maji ya kunywa, labda unywe. Unaangalia ndani ni kisafi, lakini nje ni kichafu. Je, utaweza kuyanywa yale maji pasipo kuangalia nje? Kwa hiyo usafi wa roho na mwili ndio unaohitajika. Na wengi, watumishi wengi wa leo wahubiri juu ya kweli ili wote wakapate kufikia ufalme wa nani? Wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha nini? Cha kweli, bali kwa ajili ya nini? Ya kweli. Ukiambiwa usisuke, usisuke kweli. Ukiambiwa usinyoe denge, usinyoe denge Ukiambiwa mwanamke usivae suruali, mwanamke usivae nini?
kweli.
Acha. Ukiambiwa usiweke vipodozi, acha usiweke nini?
Vipodozi.
Vipodozi. Acha kuwa mkaidi, acha kutenda neno, acha kutenda kinyume cha neno. Haleluya.
Amen.
Hata unayetusikiliza popote pale, upata nje ya nchi, unayesema ni tamaduni zetu, hakuna cha tamaduni. Waebrania tuko sawa. Waebrania, wana wa Ibrahim kwa imani, hata yuko Uingereza, yuko Canada, yuko Marekani, yuko China, yuko India, yuko popote pale, tuko aina kama mnavyoona tumevaa hivi. Ndivyo Waebrania tuko, hata walioko nje ya nchi. Mungu awabariki sana mnaoenenda katika kweli ya Bwana kokote kule mliko.
Amen.
Hata mkiwa nje ya nchi ambako kumeharibika, ambapo shetani ameingiza vitu vingi sana, lakini mmeamua kusimama na kweli. Mungu akubariki sana. Mtumishi wa Mungu, karibu kwa hoja yako, hoja ya nne.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Hoja ya nne ni kupenda maisha ya dunia.
Yeah.
Haya maisha ya dunia yanaondoa nguvu za Mungu makanisani. Maana neno la Mungu linasema aipendaye dunia ni adui wa Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaipenda dunia na dunia kuingiza kanisani, ndipo utukufu wa Mungu unapoondoka makanisani. Nakwenda kusoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 na mstari wa 22 mpaka 24. Neno la Mungu inasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Maana dunia hii ndio inayotudanganya.
Ni kweli.
23 anasema, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mvae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Maana tutakapokuwa tunaipenda dunia, utakatifu wa Mungu utaondoka kwetu na kweli ya Mungu haitakuwa ndani yetu. Ndipo hapo Mungu alipoacha makanisa mengi kwa sababu utakatifu haupo makanisani. Haleluya pendwa.
Amen.
Nakwenda kusoma tena kitabu cha Wakolosai
3:10.
3:10. Neno la Mungu inasema, mkivaa utu upya uliofanywa upya mpate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyetuumba. Tukiwa tumevaa utu wa Yesu Kristo, tutafanana na Yesu Kristo kama neno la Mungu linavyosema. Tutafanana na utu wa Yesu Kristo. Tusipofuata mambo ya dunia, tukifuata mambo ya Yesu Kristo, tutakuwa na utu upya na tutakuwa wake Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya pendwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nakwenda kusoma tena kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana na ile sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Neno la Bwana linasema, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Watu wote wanaopenda dunia bado hawajazaliwa mara ya pili. Ina maana mtu yule aliozaliwa mara ya pili tayari amezaliwa na Kristo mwenyewe na hawezi kutenda dhambi tena kwa sababu Yesu Kristo yuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno tena linasema, katika hii watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yoyote asiyetenda dhambi mtu yoyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Bwana.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu yoyote anayetenda dhambi hampendi Mungu, kwa sababu yeye ndani yake kuna mambo ya Ibilisi. Kumbuka vitu viwili tofauti, Mungu na shetani ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo yule anayetenda dhambi ni wa shetani na yule atakayetenda ya haki ni ya Yesu Kristo mwenyewe. Mbarikiwe sana.
Kwa kimsingi ni kuvua utu wa kale na tabia zake. Watu wasipende maisha ya zamani. Haleluya wapendwa.
Amen.
Kwa sababu wewe umeokoka, mwanzo ulikuwa unavaa vinguo vifupi. Kwa nini endelee tena vinguo vifupi? Mwanzo ulikuwa unavaa suruali mwanamke, kwa nini endelee nayo? Mwanzo ulikuwa na liwigi kule, liwigi la China. Liwigi la India, si la Brazil. Limekuelemea. Bado umeokoka, kwambia acha wigi utaki. Unajifanya mlembo, sio ulembo huo, la kupeleka kuzimu. Amina wapendwa.
Amen.
Ulikuwa unaangalia mamipira mara Simba, mara Manchester, bado ni mlokole na unahubiri na ni mchungaji. Lakini bado Manchester kichwani. Bado Simba kichwani. Bado Yanga kichwani. Utamwona Mungu apendwa?
Kwa mpango gani?
Yaani umetoka umefungwa, sasa hivi tunatoka ibadani, si ndio? Ukitoka hapa afu kuna mpira ukafungwa. Utaenda kumtafuta Roho Mtakatifu ndani?
Au ndio kwa draft.
Mungu na dunia wapi na wapi? Au kwenye draft anaposema.
Kwa KTI.
Bado unapenda na wewe mikahaba, mipira, unapenda na wewe, unakuwaje na Yesu? Ni vizuri kwanza kama hujaamua, kafanya kwanza ya duniani kwanza, utakapomaliza alafu njoo kwa Yesu. Chagua heri aliye baridi au moto.
Moto.
Katikati utatapikwa, una sehemu, wa katikati wana sehemu, wa baridi wanakuzimu, lakini wana heri. Wanaweza wakahubiriwa wakabadilika.
Ndio.
Acha mambo ya zamani.
Amen.
Amen.
Achana nayo.
Amen.
Achana nayo kabisa. Hoja ya nne hiyo. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu, naona tunaendelea. Bila shaka msikilizaji unaendelea kutufuatilia, ni kanisa takatifu la Mungu, chini ya mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya, tuko hapa Mbinga. Mtumishi wa Mungu, twende kwa hoja ya tano.
Hoja ya tano inasema, hoja kichwa chetu ni hii, kwa nini nguvu za Mungu zimepotea makanisani? Kipengele cha tano ni hiki. Watu kuto kutembea katika wokovu. Watu kutokuwa wanafunzi wa Yesu. Yaani kutokuwa wanafunzi wa Yesu. Sasa watu wamekuwa wanafunzi wa Ibilisi, wanafunzi wa dunia, sio wanafunzi wa ufalme wa mbinguni. Sasa hizi makanisa imekuwa ni sehemu ya kupigania nafasi za utukufu na sio sehemu za kupata shule, kuona jinsi gani tunaifaulu mitihani ya ulimwengu huu na tukarudi kule tulikotoka salama. Nikisoma kitabu cha Luka, nitasoma kwanza, unajua nani, nisome kwanza Filipi. Unajua tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Sasa
Soma tu Filipi hiyo Filipi ili najua kuna wasikilizaji ambao wanaenda na muda. Kuna wasikilizaji ambao wanaenda na muda.
Wana haraka, wana vitu ndio kavifanye.
Fanyeni haraka bwana tuondoke.
Fanyeni haraka sasa tuwawahi nao.
Tuwawahi nao tusije tukapishana nao hapa. Tusome hiyo Wafilipi. Wafilipi ngapi?
Wafilipi 3 mstari wa 17.
Wafilipi 3. 3 2.
Wafilipi 3.
Tusomee Wafilipi.
Na wenyewe inasema Wafilipi 3 na mstari wa 17. Ndugu zangu, mnifuate mimi, kwa kuwa tumejengwa kwenye misingi ya mitume na manabii. Paulo anasema basi ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa waufuatao. Anasema basi ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi, sababu kuna mfano ambao tuliachiwa na babu zetu. Sababu kanisa limejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii.
Amen.
Mfano tulioachiwa na wao, wao walituachia mfano. Paulo anasema katika kitabu cha Galatia, Galatia 6 mstari wa 14 nadhani, anasema nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana.
Amen.
Babu zetu hao wao haikuwa fahari kumiliki magari, haikuwa fahari kumiliki makampuni. Fahari yao ilikuwa je, amebeba msalaba wa Bwana?
Amen.
Yaani anamfuata Kristo pale Kalvari, anamfuata Kristo.
Ndio.
Ndio fahari za mababu zetu. Anasema hivi, tangu sasa mtu asitaabishe kwa chochote. Paulo anasema asinitaabishe kwa chochote, kwa habari za mali, kwa habari ya utajiri, kwa mali ya watoto, kwa habari ya wake.
Fedha, Mwilini mwangu,
Mwilini mwangu nimechukua chapa zake Yesu Kristo. Sasa hizi unakuta watu mimi sasa kafa kimini chapa za nani?
Sikiliza kwanza mtumishi hapo. Nataka kuongezea kitu.
Leo hii kama unavyosema watu saizi wanapigania utukufu.
Tukufu.
Nakuta makanisa mengi baada ya kuhubiri injili yamegeuka ya kidini. Ndio maana nguvu hazipo. Saizi unashangaa wanapanga makampuni.
Vyama.
Kanisa lina mashule. Sio vibaya kuwa na shule, lakini kanisa hili lina shule 300, lina shule hizi. Yaani inamiliki makampuni, ndio wanapigana vyeo kwa ajili ya kumiliki kupata fedha. Hawapo tena kwenye injili. Hata waliokuwa wanatangaza injili hahubiri tena. Hapa Tanzania tunayo makanisa mengi sana. Yamekuwa nayo, yamerudi kule kule kama Roman Catholic.
Yamerudi kule Kama Roman Catholic.
Ni kama Anglican, nayo ana mashule, ana makampuni.
Stadi,
Hatusemi ni dhambi kuwa na hivyo vitu, lakini hawahubiri injili. Wanapigania fedha. Utukufu watauona wapi?
Wapi?
Ndio maana ukiambia acha wigi, acha wewe. Ili kanisa letu, kiambia acha kimini hataki. Nimalizie hapo mtumishi. Naona nilikuwa naongezea.
Na anasema naenda mstari wa 16, mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao waaminio mambo ya dunia. Yaani wao Mungu wao amekuwa tu, yaani habari za mifungo hamna, habari za maombi hamna. Yaani Mungu, yaani wao usiku na mchana wanapambana kuhakikisha hawapati taabu, hawataabiki. Yaani Mungu wao amekuwa ni tumbo. Yaani wao saizi muenda saizi mtumishi, ukiangalia saizi ukiambiwa zamani, nadhani saizi tukiletewa zama za kina Paulo, zama za kina Yesu, sidhani hamna vitambi vilikuwepo. Sasa watumishi wa Mungu saizi washakuwa ni level za kule juu, ni level za kupata vitambi. Tembelea gari kali. Kuta mtumishi wa Mungu anatembea gari hama, gari ya milioni 500, anatembea lenji. Mtu anatembea gari ya milioni 200, milioni 400 kwa kukusanya sadaka za wajane na yatima. Lakini zamani ya watu, babu zetu ambao walijenga kanisa la mwanzo, wao waliweka habari za mbinguni mbele kuliko kitu chochote.
Yatafakari yaliyo juu.
Yaliyo juu wakati wote.
Aliko Kristo.
Yaani wao walikuwa wanapambana kusaidia wahitaji, kufanya hivyo, lakini sasa ni nafasi za utukufu. Sasa kutana mchungaji anamiliki mpaka ndege. Watu sasa kumiliki ndege ndio kuinuliwa. Yaani watumishi wa sasa, kanisa la sasa, kuwa mchungaji, kuwa ana upako, ana nguvu za Mungu, au anamiliki V8.
Mali.
Gari pistol nani, au anamiliki gari ambayo mafuta tu ni mtaji wa kusaidia kituo cha yatima.
Mtumishi, Amina, unaweza kuanza ukatulia hapo. Kuna hoja nzuri ambapo watu wanaipata hapo. Bila shaka unaendelea kutufuatilia na kuelewa tunachokizungumza. Tunazungumza utukufu wa Mungu ndani ya kanisa. Sasa angalia utukufu wa mali. Mungu ataonekana wapi? Ataonekana wapi?
Sana.
Mnaenda kuangalia watoto yatima kwa sababu pesa mnaenda na makamera. Kanisa fulani la watembelea watoto yatima. Mnapokea utukufu.
Tuwapigie makofi.
Mnapokea utukufu wa wanadamu. Mtumishi, kwanza ishia hapo hapo. Tuendelee na huyo mtumishi hoja ya sita. Hoja ya sita, karibu mtumishi.
Hoja ya sita ni kuwa na marafiki. Kuwa na marafiki wengi.
Marafiki wengi. Kivipi hao marafiki wengi mtumishi?
Kuwa na marafiki wengi, yani kwamba mimi nimemwamini Bwana.
Muamini Bwana.
Nilikuwa Misri, nilikuwa na marafiki wengi, nilikuwa na marafiki zangu walikuwa walevi, walikuwa ni washerati, na mimi pia nilikuwa hivyo. Kwa hiyo ninapotoka ninaingia mji wa Kanani, maana nimemfuata Kristo sasa, ninabidi niache yale mambo ya Misri. Na marafiki wale niwaache, niachane nao, maana nikiendelea nao sitafika mahali pazuri, nitarudi kufanya yale yale. Rafiki lazima atakwambia wale, yani wanaenda wanaofanana. Hauwezi ukawa wewe ni mlevi ukawa na rafiki eti asiye mlevi, kwamba hapana, rafiki yako akiwa mlevi na wewe ni mlevi. Naenda kusoma hapo, tusome Wakorinto wa pili 6 mstari wa 14 hadi 15 nadhani.
Amina.
Ndio.
Msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie na sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Mimi nimeamini. Nitakuwa na urafiki gani na asiyeamini? Hapo hapana urafiki.
Hakuna.
Hakuna urafiki kati ya giza na nuru. Yeye yupo Misri, mimi nipo Kanani. Hapo pana urafiki gani? Tumevuka mto Yordani. Nirudi tena?
Hapana.
Haiwezekani. Tusiwe na marafiki wengi.
Amen.
Naweza kusoma tena kitabu kingine ni Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 33.
Biblia inasemaje?
Neno la Mungu inasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya kuharibu tabia njema.
Amina.
Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema.
Kabisa.
Nikiwa na marafiki wengi, ukiwa na rafiki jamani, huwezi ukakaa kimya. Lazima mtazungumza. Na rafiki zako ni wepi? Pale penye mazungumzo, yani penye wingi wa maneno Lazima uovu upo. Kwa hiyo tujitenge na marafiki.
Amen.
Na ndio maana tunaona katika kitabu, ni kitabu gani mtanisaidia watumishi? Alimwambia Yesu, alimwambia ondoka hapo. Ni nani?
Ondoka hapo.
Ondoka hapo ili nikubariki. Awaache ajitenge na wale, aende peke yake.
Ibrahim, baba yetu wa imani.
Ndio. Alisema hivyo. Kwa nini hakumwambia baki na hao? Haikuwa sawa.
Amen. Mungu akubariki sana.
Na Mithali 18 mstari wa 24 inasema, ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki huyo mmoja aambataye na mtu kuliko ndugu.
Inasemaje? Mmoja. Amen. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu.
Amina.
Bad company, mazungumzo mabaya yanaharibu nini? Tabia njema. Na ndege wanaofanana wanaruka Nishasema ya kwamba wanyama wanatuzidi akili binadamu, si kwa nini?
pamoja.
Ila sio hatuwezi tukakubali sisi wanyama watuzidi akili.
Haiwezekani.
Wala wadudu watuzidi akili.
Ndio
Kwa sababu wadudu wanaofanana wanatembea pamoja. Ndege wanaofanana wanatembea pamoja. Hata sisi binadamu. Ndio maana huwezi ukatuta sisi kwenye kijiwe eti cha nini?
Cha karata.
Cha kete nacheza.
Kwa kete hii, kwa kete hii.
Naingia kingi. Maana naingia kingi, huwezi ukatukuta. Wala kwenye mamipira, sio kwenye mapira shangilia nini?
Sio wokovu huo.
Go, huwezi ukatukuta. Na wewe tunakwambia kanisa lako litakuwa na utukufu pale ambapo utakubali kuzingatia haya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Labda kwa ushuhuda kidogo, labda tumwambie anayetusikiliza. Sasa kaambia nyinyi wakina nani? Nyinyi wakina ni kweli sisi ni kanisa dogo sana unavyotutazama, lakini katika ulimwengu wa roho sio kanisa dogo. Ni kanisa kubwa. Ni kweli tumeanza juzi chini ya imani ambayo imeletwa na mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya, kwa msaada wa Yesu Kristo tuko hivi tulivyo. Tumeanza juzi ni kweli, lakini ngoja tukwambie, pamoja na kusimama katika injili hii tunaokuhubiria na kusimama katika kweli, nikwambia injili, kanisa lenye maono ambalo litasimama na Bwana hawezi kukaa na mtu anayetenda dhambi mwezi akastahimili.
Afanye nini?
Mwezi afanye nini?
Hii kama bahari, chafu nje.
Utakuta kanisa limekaa na mchawi mpaka anakaa mwezi, mwaka, yupo mle, haumbuliwi. Kuna siku hapa watumishi mtusaidie. Hebu tupe ushuhuda yule kijana aliyekuwa mtoto mdogo mchawi, nini kilitokea kwa kifupi?
Yaani mfano mdogo, kuna kijana mmoja tulikuwa naye hapa, mtoto mdogo. Alikuwa akitumiwa na ufalme wa giza.
Ndio.
Tupo tunafanya ibada, yeye anafanya mashambulizi. Sisi tusijue, mwisho wa siku tunakuta tunaendelea na ibada. Tunakuta mtu analia. Anasema kuna watu wamemvalia nguo nyeupe. Wamebeba na panga na ngao kuna huko wanampiga.
Mara ya kwanza alidanganya akasema mama mchungaji amenipiga. Tukasema labda amempiga physically, kumuuliza akasema hapana. Lakini baada ya kugundua tukaona alishughulikiwa na malaika kutoka mbinguni. Sio huyo tu, kuna mama mwingine mwanamke mchawi. Tupe ushuhuda kidogo, ilikuwaje yule mwanamke mchawi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwepo mama mmoja. Alikuja kama muumini wa kawaida kuja kusali hapa kanisani. Lakini kumbe alikuwa na ajenda yake. Kila mtu ana kazi yake. Huenda sehemu kwa makusudi yake. Lengo lake alikuja kuloga. Yaani kuloga si kulaani. Lakini kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi, hakusitirika. Mambo yake yalikuwa hadharani, tukamtambua na tangu ametambulika hajang'aa tena.
Haleluya.
Amen.
Na ndio tunasema hata wale wanaotaka kujaribu, kama huko hapa Mbinga mjini, huko wapi, ni mchawi, karibu kwamba ngoje nikasali na wale tuone watanigundua. Tunakukaribisha. Karibu. Nataka nikwambie, utasali siku ya kwanza, siku ya pili utakubali mwenyewe kuokoka, kwa sababu hapa ibada ni kila siku. Kila siku ya Bwana tunamtafuta Bwana na tunatangaza utakatifu wa ndani na nje. Kama neno linavyosema, wanawake waweje na hivyo, wanaume waweje na hivyo, uongozi ndani ya kanisa uweje, ndio hivyo kulingana na neno. Wewe unayesema kwamba ni Paulo ni wa Korinto, endelea na kanisa lako. Baada ya siku utaona ukifa, utaona, kwa sababu umekuwa mbishi na jeuri. Na ndio maana kanisa halina utukufu. Kila wakati mnakemeaga tu mapepo, kila wakati mapepo ni kuanguka na angukana tu. Yaani kanisa lako kila siku kemea mapepo haya makanisa. Wakati mwingine fika wakati tumtukuze Mungu. Sisi wakati mwingine utakuta pepo kwanza unamshangaa. Mshirika anaanguka pepo, unashangaa. Haleluya.
Amen.
Unashangaa kabisa kuona washirika wanaanguka mapepo.
Lazima ushangae. Imekuwaje?
Yaani unashangaa amefunguliwa kweli huyu.
Na mnatumia muda kwa ajili ya kukemea pepo badala ya kuomba.
Kemea pepo. Tumia muda mrefu, toka pepo. Haleluya wapendwa. Bila shaka ziko hoja nyingi, lakini kuna hoja nyingine ya saba hapa ninaiona kwamba watu hawatetemeki ndani ya wokovu, wanazoelea wokovu. Ndio wapendwa? Biblia inasema kwamba Paulo aliwaambia Wafilipi katika Wafilipi 2:12 kwamba Hata mkiwa peke yenu tetemekeni na kuogopa. Yaani nyinyi wenyewe. Anasema wokovu unapaswa kuwa wa mtu binafsi, sio wa kundi. Wokovu ni wa mtu Yaani hata kama uko mbali na mchungaji, wewe mwenyewe unajisimamia.
private. Yes.
Ndio maana sisi washirika hapa, kila mtu mchungaji, kila mtu mshirika, kila mtu anajichunga mwenyewe hata ukiwa peke yako. Na hapa tunachungana. Haleluya.
Amen.
Hata wewe mwenyewe ukija tutakuchunga. Haleluya. Na wewe mwenyewe utawachunga wenzako. Kwa ni jambo la msingi sana la kuzingatia kutetemeka ndani ya wokovu. Haleluya wapendwa. Ziko hoja nyingi sana, tungeongea hoja nyingi sana. Labda kwa kumalizia, anayetaka kumalizia chochote kile, kama kuna hoja imesalimika.
Na kitu kingine, yani Mungu wetu ni moto ulao.
Mungu wetu ni moto ulao.
Humu ndani watu waliingia dhaifu. Yaani humu swala kusema gonjwa toka, kwa kweli ugonjwa unashangaa wenyewe ushaondoka.
Unaondoka.
Yaani kwa mfumo wa ibada, mchakato wa ibada, kila siku ibada. Kwa kweli tunaamini ni mili isiyozulika. Yaani tunaamini wakati mwingine hata ajali mbaya vipi tutatoka salama. Na wote mtumishi, wewe unakutana na ajali.
Ndio.
Ajali siku ile gari limechomoka pale.
Ndio.
Lakini watu tunatoka wazima.
Tunatoka wazima.
Yaani ibada hizi zimetutoa out. Mwingine anasema bwana mimi nitafanyaje? Nitafanyaje bwana, ibada kila siku, ibada kila siku. Endelea dunia, wewe si mwana ulimwengu.
Aendelee
Endelea kula dunia.
Endelea kupanga foleni ya Ame.
Endelea.
Mwana wa Mungu, unaweza ukajiuliza labda nawapataje sasa watumishi wa Mungu? Nawapataje? Tutakutajia namba hapo chini, tutakuandikia hapo chini namba zetu. Utatupata wewe ambao uko nje ya nchi unataka kushiriki ibada za mahali hapa, unaweza ukashiriki ibada za mahali hapa kwa njia ya ibada ambayo tunazifanya pia kwa kushiriki. Mnajua madhabahu inaambatana pia na utoaji. Unaweza ukawa unashiriki kwa kutoa sadaka zako mahali hapa. Amina. Najua watumishi wengi wa Mungu wanafichaga kuambia watu ukweli. Tafuta madhabahu inayoishi. Tafuta madhabahu sahihi kumtumikia Mungu. Sije mwisho wa siku ukawa unashiriki, unatoa sadaka zako mahali ambapo sio. Kashangaa umekwenda jehanamu ya Ya moto.
moto.
Kwa hiyo tunakukaribisha ushiriki mahali hapa. Na Mungu wa mbinguni atakubariki popote pale ulipo ndani ya nchi yetu na nje ya nchi. Tunakukaribisha. Tunakukaribisha kama tulivyokuambia ni Kanisa Takatifu la Mungu, tuko Mbinga, Tanzania. Chini ya mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya kutoka Kongo. Watumishi wa Mungu mbarikiwe sana, lakini kabla hatujahitimisha, tunaomba mama mchungaji tuombee na muombee msikilizaji huyu ili Mungu amfunike.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu ketie mahali pa juu sana palipotukuka.
Ndiyo Bwana.
Baba, tunasema asante kwa ajili ya somo hili. Baba, tazama neno hili Bwana likafanyike utumishi mkubwa ndani ya yote ambaye ataenda kulisikia. Baba, kafanye badiliko ndani yake. Maana umesema tukuite na utaitika. Baba, kamuite kila moja moja kila sehemu hapapo alipo. Akapate kuliishi neno hili, akapate kuenenda sawa sawa na mapenzi yako. Namkemea shetani ambaye atatowesha neno hili masikioni mwake. Namtoa na mharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bali Bwana ulikuja kuokoa kwa kila kilichopotea. Baba, kupitia neno watu wote ambao wanasikia neno hili wakapate kupokea mafundisho ya kweli, wakapate kuiishi neno yako Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nikiacha yote mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen.
Shalom, shalom. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.
Amen.
Amen. Tayari mtumishi? Amen. Wow, Mungu awabariki sana. Tumemaliza leo. Karibu tena Jumapili.
Usipende usije kwa masikini.
Karibu tena Jumapili.
Fungua macho yako.
Dakika ngapi tumetumia?
Sawa.